Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Jarir bin Abdillahi radhiyallahu anhu anasema, saaltu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam an nadhari lfujaati, nilimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu ya kutizama kunakoshtukiza, kutizama kwa kitu kinachojitokeza ghafla. Faamarani an asrifa basari, akaniamrisha mimi kuondoa macho yangu katika kutizama kitu kile. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatufundisha pale unapoona kitu kibaya kwa ghafla, mathalan ni mwanamume amekaa akamuona mwanamke ambaye amevaa vibaya, au ni mwanamke akamuona mwanamume vibaya, au kwenye simu yako au kwenye TV imetokea kuna kitu kibaya umekiona kwa ghafla, unachotakiwa ni kuondosha macho yako. Lakini kwa bahati mbaya, wengi katika sisi, pale mtu anapoona kitu kibaya ndipo anapoyakodoa macho yake kutaka kukitizama na kukitaamali mpaka mwisho wake, na haya ni makosa, hizi ni dhambi. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kuyaweka kando macho yetu pale vinapojitokeza vitu vibaya. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.